Habari ndugu mtazamaji wa Tambua School, karibu katika elimu na tatuzi, na leo tunakuletea elimu inayohusu namba zenye kuonesha hatima ya maisha ya mwanadamu. Kwa miaka ya hivi karibuni imeibuka hoja kwa wanafunzi dhidi ya ugumu wa mahesabu. Ugumu huo unashabihiwa na utambuzi wa namba. Leo tunakuletea elimu ihusuyo hatima ya maisha ya mwanadamu kutokana na kigezo kimoja tu, nacho ni kigezo cha namba. Misingi ya namba hutumiwa na wale wenye kuamini zaidi juu ya imani ya namba. Kumbe bila imani thabiti huwezi kutoboa. Faida yake kubwa ni kuonesha mwelekeo wa maisha na mambo yote yanayoweza kutokea leo hata siku za mbeleni na kwa mapana yake. Elimu ya namba hutumia zaidi tarehe ya kuzaliwa au herufi zilizopo kwenye jina la mhusika zinapooanishwa kwenda sambamba na tarakimu za namba. Mwaka 569 kabla ya Kristo hadi mwaka 470 kabla ya Kristo, mwanafilosofia Mgiriki aitwaye Pythagoras alisoma elimu namba na kutokana na uwezo wake aliamini kwamba namba yoyote inaweza kupunguzwa hadi kuwa tarakimu moja, akimaanisha kati ya 1 hadi 9 tu. Mwanafilosofia Kabbalah aliyeandika kitabu kiitwacho The Kabbalah kinachoelezea elimu herufi, alitumia herufi 22 za Kiebrania kutafuta maana ya kitarakimu namba katika jina la mtu. Katika mfumo wake alioanisha kila herufi na namba katika jina la mhusika na kuzijumlisha pamoja. Katika kitabu hicho Kabbalah alitumia namba tu kutoa taarifa na dhumuni ni kuficha ujumbe usiwapate wale wasioamini nguvu ya namba. Kwa muda mrefu mbinu hii ilitumika ili kutafuta mwelekeo wa maisha na majukumu kupitia jina la mtu au tarehe yake ya kuzaliwa. Hapa kwa wale wasiojua tarehe zao za kuzaliwa hawawezi kutumia mfumo huu, sambamba na wale wasiojua herufi zote zilizopo kwenye jina lake pia wapo nje ya mfumo. Kwa karne ya 20, Mrs. Do Baleti alihusika kuandika vitabu vingi kuhusu elimu namba, na mmoja wa wanafunzi wake aitwaye Dr. Juno Jordan alihusika sana kufanya watu kuelewa matumizi ya namba zikiwa katika tarakimu moja, yani kuanzia 1 hadi 9 tu ambazo tunazitumia hivi leo. Cha kuzingatia ni kwamba sifuri haikuwekwa katika hesabu za namba kimaana, kwa maana haikuwa na maana katika mwelekeo wa maisha. Njia ya kupata namba inayoelezea hatima ya maisha yako ni kwa kutumia majina yako kamili, na maanisha majina yako mawili ambao ni jina la kwanza na jina la mwisho. Jina la mwisho linaweza kuwa pia ni jina la ukoo. Herufi zilizopo katika jina lako la kwanza na jina lako la mwisho, utazioanisha herufi hizo zote zilizopo kwenye mpangilio wa majina yako mawili, na kila herufi itakuwa na namba yake. Kisha zitajumlishwa zote kwa pamoja hadi ibaki namba moja kati ya 1 hadi 9. Mfano wa majina, unakuta mtu anaitwa Masulupeke Kiota Nguva. Jina Masulupeke ni jina lake la kwanza na jina Nguva ni jina lake la mwisho. Kwa hiyo tutatumia jina la Masulupeke na jina la Nguva kwa pamoja tutaoanisha, na kila herufi ina namba yake ya kutumia. Na hizo namba zilizopo kwenye kila herufi ndizo zitakazojumlishwa kwa pamoja mpaka tupate namba moja kati ya 1 hadi 9. Sasa kila herufi inawakilishwa na namba yake kama ifuatavyo. Kutoka kwenye kitabu kiitwacho The Kabbalah kilichoandikwa na mwanasaikolojia Kabbalah kinachoelezea elimu herufi, aliweza kutoa herufi pamoja na namba zinazowakilisha herufi hizo na akaziweka katika makundi 9. Kila kundi ina herufi 3 isipokuwa kundi la mwisho lina herufi 2, nazo ni kama zifuatazo. Kundi la kwanza inatumia namba 1 kuwakilisha herufi A, J na S. Kundi la pili alitoa ni kundi linalowakilisha herufi B, K na T. Kundi la tatu linawakilishwa na namba 3, lina herufi C, L na U. Kundi la nne ina namba 4 ikiwakilishwa na herufi D, M na V. Kundi la tano linawakilishwa na namba 5, lina herufi E, N na W.
Kundi la sita lina herufi tatu ambazo ni F, O na X ikiwakilishwa na namba 6. Kundi la saba lenye namba 7 linawakilisha herufi G, P na Y. Kundi la nane linawakilishwa na namba 8 lina herufi H, Q na Z. Na kundi la tisa linawakilishwa na namba 9 lina herufi mbili tu ambao ni I na R. Kwa maana hiyo makundi hayo yote yanawakilishwa na kila namba na hizo herufi zina namba zake. Kwa hiyo utachukua namba hizo kuzioanisha na majina utakayokuwa unatumia katika kutafuta namba ya hatima ya muhusika. Lakini tukumbuke mambo haya ni ya kihistoria yaliyofanyika enzi hizo. Ila sasa elimu hii pia inatumika kipindi hiki, kwa hiyo twende pamoja. Tunapata kuelewa namna ya kupata namba ya hatima kwa mfano huu. Mtu mwenye jina linaloitwa Aranje Tufani, tukimaanisha jina la mwanzo ni Aranje na jina la mwisho ni Tufani. Kwa maana hiyo herufi A namba yake ni 1, herufi R namba yake ni 9, herufi A tena ni 1, herufi N ni 5, herufi G ni 7, herufi E ni 5. Hapo tunapata jina Aranje. Tukihamia upande wa pili kwenye Tufani, T inawakilishwa na namba 2, U inawakilisha namba 3, F inawakilisha namba 6, A ni namba 1, N ni namba 5, I namba 3. Hivyo tumeshapata namba ya neno Aranje na namba za neno Tufani. Tukijumlisha hizo namba zote kwa pamoja tunapata 48. Kwa maana hiyo ukishapata 48 unachukua tena 4 jumlisha 8 unapata 12. Baadaye unachukua 1 jumlisha 2 unapata 3. Kwa maana hiyo tunatakiwa tujumlishe namba zote mpaka tubaki na namba 1 kati ya 1 mpaka 9 ili tuweze kupata namba ya hatima. Kwa hiyo jina la mtu aitwaye Aranje Tufani, namba yake ya hatima ya maisha yake itakayoamua maisha yake yanakuwaje, namna atakavyotatua matatizo yake na namna atakavyojiongoza ni namba 3. Sasa unaweza pia ukatumia mfano wa jina lolote lile na kutumia mfumo huu wa kujumlisha mpaka upate namba ya hatima ya mhusika. Baada ya kujumlishwa, namna ya kujua namba za hatima zinazopatikana, sasa ni wasaa wa kujulishwa maana iliyojificha kwenye namba hizo. Sasa wewe binafsi ndiye utakayeniambia wewe ni mtu wa aina gani mara baada ya kujua maana zifuatazo katika namba za hatima. Tuanze na namba 1. Tukumbuke namba za hatima zinaanzia 1 mpaka 9. Tuanze na namba 1. Namba 1 huwakilisha watu wanaojitegemea wao binafsi kwenye kujikimu. Pia ni watu wakamilifu na wanaongozwa na nafsi za kiroho. Mtu mwenye namba hii anatakiwa ajitahidi sana awe ni na vitu vyake. Bila vitu hivyo atakuwa anasumbuliwa na matatizo mengi kutokana na wanaomzunguka. Kwa maana hiyo, namba hii inapenda mtu ajikamilishe. Namba hii inatoa taarifa gani kwenye maisha ya zamani aliyopitia mtu huyu? Namba 1 huwakilisha mtu ambaye alifanya maamuzi magumu binafsi na akafanikiwa. Kumbe mtu mwenye namba ya hatima namba 1 anatakiwa ahakikishe yeye binafsi anajikamilisha bila kujali ukamilifu kutoka kwa wengine. Hapo ndipo atapofanikiwa, na asipofanya hivyo hawezi kufanikiwa. Namba 2 huwakilisha watu watulivu na wapole wanaozingatia muda sahihi kwa jambo sahihi na wakati sahihi ili kulinda ujasiri wao. Inapotokea wakapishana na tabia hizo, hujikuta kwenye matatizo. Maisha ya zamani yaliyopitia yanaonesha ni mtu anayehitaji kuachana na ung'ang'anizi wa vitu. Mtu ambaye hatakiwi kung'ang'ania vitu, ila anatakiwa awe mpole na awe mtulivu. Hapo ndipo atakafanikiwa watakaokuwa na namba hatima namba 2. Namba 3 huwakilisha watu wenye ushirikiano mkubwa baina ya watu linapotokea suala, wenye ujuzi mzuri wa maongezi au uwasilishaji, na ni watu wenye kujituma sana katika jambo endapo wakiamua. Wana mahusiano ya karibu sana na ndugu, jamaa na marafiki zao, na wao wakienda tofauti na yaliyotajwa kwa kupunguza juhudi, wanaangukia kwenye matatizo. Maisha ya zamani yaliyopitia huwakilisha mtu ambaye alishindwa kujipambanua hapo zamani, hivyo wanahisia sana za maisha, Wanatakiwa wajitahidi sana kupambana na kuwa na ushirikiano. Namba 4 huwakilisha watu ambao wanasimamia wanaloliona ni sawa kisheria na hawabadiliki kirahisi, na ni watu waliojengwa sana katika misingi ya sheria. Madhara ni pale wanapogeuka huwa wanakosa mwelekeo, vyema wafate sifa hizo. Maisha ya zamani waliopitia huwakilisha mtu aliyetengwa na kuacha hapo zamani na familia, na ndivyo wanakuwa na hisia kutopatiwa sapoti. Namba 5 huwakilisha watu wanaopenda michezo yenye kuvutia, wanaoteki riski ila hawajishughulishi inapotokea shughuli zinazokiuka uhalisia. Maisha ya zamani yaliyopitia watu hawa ni wabinafsi sana na wamejifunza kuwa hivyo. Namba 6 huwakilisha watu wenye kuhitaji na waliozaliwa kuwa viongozi na wenye mamlaka. Leaders are born. Maisha ya zamani yaliyopitia huwakilisha watu ambao wanatakiwa kujikubali wao wenyewe kabla hawajakubalika kwa watu. Namba 7 huwakilisha watu wenye kupenda mambo ya usuyo roho, iwe roho wa Mungu au vinginevyo, na wameshikwa vyema katika hilo na uwezo wao ni mkubwa katika mambo ya usuyo roho. Maisha ya zamani waliopitia huonesha walikuwa washindani sana, lakini wanahitajika kujifunza kujishughulisha na wengine. Namba 8 huwakilisha watu wenye kupenda sana vitu, nguvu na mafanikio, na pia wanapenda kuongoza ulimwengu. Maisha ya zamani yaliyopitia huonesha mtu ambaye hajaishi uhalisia, wana maisha ya kujifanyizia kuwa ndivyo, kumbe sio. Namba 9 huwakilisha mwisho. Husaidia kumuonesha mtu kuwa kuendelea kujishikiza kwenye mambo yaliyotokea zamani hufifisha maendeleo kwa mwenye namba 9, ambapo ni muhimu sana kubadilika na kuachana na mambo ya zamani yasiyo na manufaa. Maisha ya zamani yaliyopitia huonesha watu ambao wamejishika kwenye mambo mabaya na sasa wanatakiwa kubadilika na kuwa na mawazo chanya. Angalizo, katika hesabu zako unaweza kuta mwisho unapata jumla ya namba hizi ambazo ni kati ya 11, 22 na 33 ambazo huitwa master numbers. Katika elimu namba ambazo wakati wa kujumlisha ikitokea mojawapo kati ya hizo hupaswi kuendelea kuzijumlisha tena, hizo hubaki hivyo hivyo kwa maana ni master numbers, namba zenye manufaa makubwa zaidi. Na maana ya master numbers ni kama zifuatazo. Namba 11 huwakilisha watu wenye nguvu na ujuzi wa kuzaliwa na ambaye ana uwezo wa kusaidiana sana na watu katika mafanikio yao bila kona kona. Maisha ya zamani yaliyopitia watu wao walikosa tumaini na wanatakiwa kutumia maamuzi magumu ili wafanikiwe katika maisha ya sasa. Namba 22 huwakilisha watu wenye uwezo wa kubadili ndoto kuwa uhalisia na wenye uwezo wa kuhakikisha wanafanikisha malengo yao ipasavyo. Maisha ya zamani yaliyopitia watu wenye ujuzi sana na wanatakiwa waoneshe vipaji vyao ili wapate kufanikiwa zaidi. Namba 33 huwakilisha watu wenye roho yenye nguvu na wako tayari kumsaidia mtu mwingine kabla yeye hajajisaidia. Haya yote uliyoyasikia yanatumiwa sana na watu wanaoamini nguvu ya namba 1 hadi 9. Hivyo kama imani yako ni haba juu ya namba, inabidi ubaki upande uliopo. Haya yote yalianza kabla ya Kristo hajazaliwa na hadi kipindi hiki yanaendelea. Tambua School, elimu na tatuzi. Mimi ni Mwalimu Hamisi Mushi.